Pia tutapata nafasi ya kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea katika mgomo huu ambao madereva wameweza kuanzisha kwa siku ya leo. Tutazungumza na chama cha kutetea abiria Tanzania. Hapa tutaongea na mwenyekiti Bwana Gervas Rutaguzinda kwa njia ya simu pamoja na katibu Rashid Saleh kutoka Umoja wa Madereva wa Mabasi Tanzania. Na kwa kwanza mtazamaji, tukianza na Bwana Gervas Rutaguzinda, mimi natakapokuwa tayari tu ni kutaarifu kwamba tutaweza kuwa naye hewani moja kwa moja. Bwana Gervas Rutaguzinda, habari za asubuhi.
Nzuri ndugu mtangazaji.
Na tumeona tayari kulikuwa na tetesi tangu jana kwamba leo kutakuwa na mgomo wa madereva, na leo tayari imeonekana hali hiyo imeanza kujitokeza. Tunafahamu kwamba abiria lazima watakuwa walishakata tiketi kwa siku ya jana. Hali ikoje?
Ndugu yangu, naitwa Gervas Rutaguzinda, ni afisa chama cha kutetea abiria. Hali ni mbaya kwa sababu mpaka sasa hivi abiria hawajaondoka. Kwa maana hiyo tuna mashaka sasa kwamba kwa nini mpaka sasa hivi hawajaondoka. Sababu ni moja tu kwamba madereva hatimaye wametimiza ile azima yao waliokuwa wameitahadharisha serikali kwamba itatue kero zao. Sasa kama kero zao hazijatatuliwa, basi tutegemee kwamba abiria na wananchi kwa ujumla wataathirika, lakini si kuathirika kwa abiria tu, pia hata uchumi wa nchi unadumaa. Hicho ndio kinachotokea hapa sasa hivi, kwa sababu mabasi yote bado yako hapa, lakini pia hapa tu, hata mikoani ukijaribu kuongea na watu mbalimbali wanakuambia kwamba bado hali ni hiyo hiyo. Daradara pia kwa usafiri wa kawaida, daradara pia nazo barabarani hazipo. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha.
Bwana Gervas Rutaguzinda, naam Gervas, wewe ni mwenyekiti wa chama cha kutetea abiria Tanzania.
Naam. Naam. Hapana, mimi sio mwenyekiti, nisahihishe hapo.
Ni nani?
Mimi ni msemaji wa chama cha kutetea abiria.
Kama msemaji wa chama cha kutetea abiria, na mlifahamu tetesi hizi kwamba madereva huenda wakagoma leo, ulichukua hatua gani?
Sisi tumekuwa tukishauri serikali mara kwa mara kwamba inapoona tatizo lazima iingilie kati, maana serikali ni kama baba. Baba, unapowaona watu wanabishana walio katika familia yako lazima uchukue hatua. Sasa hili liko nje ya chama cha kutetea abiria, hili ni liko juu ya utawala ambao ndo wanatakiwa kulitazama, kwa sababu hapa wanaovutana ni watu wawili kati ya wamiliki wa mabasi na madereva. Sasa sisi tumekuwa tukishauri, si mara ya kwanza, tumekuwa tukishauri mara kwa mara kwamba serikali inapoona viashiria vyovyote ambavyo vitasababisha usumbufu kwa wananchi ichukue hatua. Sasa sisi tunasikitika tu kwamba mpaka sasa hivi imeshindwa kuchukua hatua, na jambo hili sio kwamba labda limelipuka leo, jambo hili limejulikana. Nadhani ndugu wa Tanzania na wasikilizaji kwa ujumla mtakuwa mnakumbuka tangu tarehe 10 lilijitokeza, na wakati linajitokeza tayari lilikuwa na viashiria kabla ya siku kama 7 hivi. Lakini katika hali ya kushangaza mpaka tukasubiri dakika za mwisho, siku ile abiria walitoka Ubungo saa 8. Sasa kwa hali hiyo inasikitisha kwamba kama sisi viongozi walioko katika mamlaka hatuwezi kuchukua hatua na kuweza kudhibiti hali ambayo baadaye inawaumiza wananchi. Kwa kweli inasikitisha sana.
Kama mtetezi ama msemaji, inategemewa kwamba wewe ndio unakuwa sauti ya wale wasio na sauti. Ulichukua jitihada zozote zile za kuhakikisha kwamba hata jana abiria wakati wakijaribu kupata tiketi zao na mgomo umejulikana kwamba ungeanza rasmi leo, unaweza kuambia kwamba wasifanye hivyo, hakutokuwa na safari, kama msemaji na mtetezi wao?
Kwa kweli jambo hilo inakuwa wakati mwingine, kwa sababu ni jambo ambalo linakuwa linazungumzwa. Kulikuwa na jitihada mbalimbali hapa katikati za kujaribu kuzungumza kati ya serikali na wamiliki wa mabasi pamoja na madereva. Sasa hatukuweza kujiridhisha na kudhibitisha kwamba ifikapo labda tarehe 4 kweli juhudi hizi zitakuwa zimefeli. Sisi tuliamini kwamba kama viongozi weledi watachukua hatua kuhakikisha kwamba mpaka tarehe 4 Jumatatu tatizo hili litakuwa limepata ufumbuzi. Kwa hiyo sisi kama chama cha kutetea abiria hatukuweza kutoa tamko lolote kuambia abiria wasikate tiketi, kwa sababu tulikuwa tunaamini kwamba hili jambo liko ndani ya mamlaka, liko chini ya uwezo wao, ni jambo ambalo linazungumzwa.
Si vitu labda ambavyo vimelipuka siku moja. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusimama na kuwazuia abiria kwamba jamani, abiria msikate tiketi. Tulikuwa tunaiamini serikali kwamba inaweza ikachukua hatua na kuhakikisha kwamba abiria hawapati usumbufu siku hiyo ya Jumatatu ambayo ndio leo.
Tayari limeshatokea sasa, unawaambia nini abiria ama ni nini kauli yako? Tayari hapo kuna hali ambayo bila shaka wale ambao tayari walijiandaa kwa safari wamebaki njia panda. Ni nini hasa unawaambia?
Ni kweli kabisa. Mimi naweza nikasema kwamba serikali lazima ijifunze sasa kuchukua hatua kwenye vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wake, kwa sababu sisi tunaamini kabisa kwamba abiria usumbufu anaoupata ni kwa sababu tu kuna mamlaka ambazo zimefanya uzembe. Sasa kitu cha kufanya, serikali ichukue haraka sana hatua kuhakikisha kwamba abiria hawataabiki na hii adha ambayo wanaenda kukutana nayo hapa na sehemu nyingine, kwa sababu tumeona kabisa kwamba mpaka magari madogo ya daradara nayo hayafanyi kazi. Hebu niambie, mtu anataka kutoka labda Gongo la Mboto kuja huku Posta, anataka kutoka Posta kwenda Tegeta, huyu mtu anaendaje? Ina maana watu wanaathirika, watu wanapata madhara kwa kutopata nafasi ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema Mtanzania atakuwa na haki ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine pasipo kuvunja sheria. Sasa kwa mantiki hii, uhuru wa watu tayari unakuwa kama vile umeminywa, na jambo hili si kwamba labda liko nje ya uwezo, jambo hili liko ndani ya uwezo kabisa. Wahusika wameshindwa tu kuchukua hatua kuhakikisha kwamba wananchi hawapati adha hii. Na nitumie nafasi hii kuambia Watanzania wale tuliowaamini tukawaweka kwenye mamlaka, wanaposhindwa kuchukua hatua kuhakikisha kwamba wanatatua matatizo yetu, tuna namna nyingine, tunaelekea kwenye uchaguzi Oktoba. Tuhakikishe kwamba basi tunawaweka watu ambao watakuwa wanasikitishwa na matatizo yetu, tutawaweka watu ambao watakuwa wanaguswa na mambo yetu ambayo yanatuhusu, ili kuhakikisha kwamba hatuwezi kuendelea kukwama na kuendelea kutaabika kama hii hali inayojitokeza leo.